Huyu dada anaitwa Amarachi na huyu anaitwa Mide. Hawa ni mabest friend kinoma mpaka wamekuwa kama ndugu tu. Hapa Mide anamwambia Amarachi kuna mchongo wa kazi, na hiyo kazi kwa usiku mmoja wanalipa hela nyingi sana. Amarachi akawa analeta kama kaugumu, lakini Mide alimshawishi sana. Hawana chaguo lingine zaidi ya hiyo kazi. Sasa kazi yenyewe hawajapata, wakaanza kupanga mipango ya mbele pale. Wakishapata hiyo kazi watatupia hela kwenye kibubu. Ndani ya miaka 2 baadaye wataachana na hiyo kazi na waanze maisha yao wakiwa wamejiajiri. Wakaanza kujipongeza na nini pale. Hatukuonyeshwa ni kazi gani hiyo walikuwa wanaongelea, ila hapa ni miaka michache mbele. Sasa hivi wana kazi zao binafsi kama walivyokuwa wamepanga. Na Amarachi yeye ni mwandishi wa vitabu. Hapa akapokea simu ya mteja anataka vitabu, ila akasikia kelele chumbani. Kwenda anakuta ni Mide anapiga kelele za shangwe pale, anasema Junior amewasili Nigeria. Leo ilikuwa ni Ijumaa mishale ya saa 2 usiku. Amarachi alikuwa yupo kwenye ofisi yake. Kuna huyu mchizi akaja akawa anakagua vitabu pale. Katika kulipana pale stori zikawa nyingi. Mchizi kanunua vitabu vinavyozungumzia historia ya Afrika tu. Naomba walau siku za usoni tutoke pamoja tuzungumze kuhusu vitabu. Kwa hiyo tuzungumzie vitabu peke yake? Ndiyo, tutaongelea vitabu peke yake. Kwa muda mchache sana mchizi alionekana kuvutiwa sana na Amarachi. Huku yupo Mide na mpenzi wake. Pia Amarachi alikuwepo hapa. Mide na huyu mpenzi wake ambaye anaitwa Tami walikuwa wamepanga mipango ya harusi, wanataka waingie rasmi kwenye maisha ya ndoa. Hii ni recap ya Friday at 8. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Sasa leo ndo siku ambayo yule mchizi na Amarachi walipanga kukutana. Mchizi yeye anaitwa Junior. Hapa kamsubiri sana Amarachi mpaka akataka kukata tamaa hivi, ila muda huo huo akaingia Amarachi pale. Alipofika wakaanza kupiga stori nyingi. Mchizi akasema anaitwa Junior. Amarachi akapigwa bumbuwazi kwanza, unaitwa Junior? Mchizi akasema ndiyo, hilo ndilo jina langu. Kwa hiyo wewe ni ndugu na Mide? Mchizi akasema ndiyo, na anajua Amarachi anakaa na dada yake. Sasa kumbe yule mchizi ambaye Mide alisema kawasili Nigeria ni Junior ambaye sasa ni ndugu yake kabisa. Kwa sehemu wakawa wamejuana hivi, walikubaliana wakikutana wataongea vitabu tu, lakini hawakuongea chochote kuhusu vitabu. Badala yake wakawa wanaongea mambo mengine tofauti kabisa, yani wakawa wanaongelea mambo yao binafsi. Mchizi akamwambia, najua ni mengi tunatakiwa kujuana, ila kwa leo kujuana yote itakuwa uongo. Kwa leo tusiongelee kipi unapenda kipi hupendi, hapana. Ila unaonaje kama tutakuwa tunakutana kila Ijumaa saa 2 kamili usiku kama leo? Nakumbuka nilikuja dukani kwako Ijumaa saa 2. Unaonaje kama itakuwa tunakutana kila Ijumaa saa 2 usiku? Nafikiri baada ya kukutana hivyo mara 4 ni mengi tutakuwa tumefahamiana, na pia kila mtu atakuwa anamjua mwenzake kiundani zaidi. Baadaye sasa karudi nyumbani ana raha ajabu. Akatoa sifa sana kuhusu deti yake yeye na mchizi kwamba kavutiwa naye, yani ni aina ya mtu ambaye alikuwa anamuhitaji kabisa. Kwa hiyo tutarajie ndoa siku sio nyingi. Amarachi akajibu ndiyo, basi sherehe tu kule chumbani. Basi sherehe tu kule chumbani. Mide akaleta wine wajipongeze pale, kwani siku sio nyingi Mide naye ataolewa. Sawa, niambie jina lake, anaishi wapi, ana umri gani na anafanya kazi gani pia. Kiukweli sijui chochote kuhusu yeye. Tumepanga kutoambizana mambo yetu wala chochote kile mpaka tukutane majuma 4 kila Ijumaa. Hapo Mide sura ikampwaya, hawajuani kivipi? Amarachi, wewe ni rafiki yangu na ninakupenda sana, lakini mtu humjui, unawezaje kumwamini kwa kiasi kikubwa hivyo? Yaani umekubali asikupe information zake mpaka muonane majuma 4? Vipi kama ana mke na watoto? Asije kukuchezea akakuacha solemba, rafiki yangu. Baadaye kidogo mida ya usiku mwingi, Amarachi yupo bize kama kawaida anaandika vitabu vyake. Bado Mide kaja, hataki kuamini kwamba eti Amarachi katoka deti na mtu ambaye hamjui na wala hawajajuana kwa chochote kile. Alimsumbua sana Amarachi apate walau jina lake tu. Hakuambulia kitu mzee, kwani Amarachi alimkwepa sana, huku anasema anamwamini, watajuana taratibu tu na mambo ya mahusiano hayana haraka. Sasa si kwamba Amarachi hajui jina lake, ila amemficha Mide kwa sababu zake binafsi. Yule Junior na Mide ni ndugu kabisa wa kuzaliwa, lakini swali linakuja, kwa nini Amarachi anamficha hili Mide? Huyo Junior yeye ni electrical engineering. Hapa ndugu yake kampigia simu anamtaka aende nyumbani. Mchizi akamwambia atakuja lakini si hivi karibuni. Mide akamwambia aje Ijumaa basi, ila mchizi akasema Ijumaa atakuwa bize, hivyo atakuja siku nyingine tofauti na Ijumaa. Ijumaa nyingine wamekutana tena Amarachi na Junior, na siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kupendana tu. Mbona unaniangalia sana? Kuna kitu hakipo sawa kwenye uso wangu? Ndiyo hapa. Hapana, kwa hapa utani kunogesha date pale. Unaweza kuniambia kidogo kuhusu wewe? Siwezi mpaka utakaponiambia kidogo kuhusu wewe. Ahidi kwamba utaniambia. Nimetoa ahadi yangu.
Mimi Amarachi. Sawa, ngoja nianze kwa story. Wakati nilipokuwa mtoto, baba yangu aliwahi kuwa na redio ya kaseti. Siku moja iliharibika, akajaribu kuitengeneza akashindwa, lakini wote walishindwa, wakaitupia ndani wakihisi haitofaa tena. Lakini siku moja mimi niliifungua ile redio na kuitengeneza, watu wakaanza tena kusikiliza mziki kama kawaida. Kila mtu alisema nina kipaji. Siku zikasonga, nikasoma na sasa mimi ni electrical engineer. Ni wakati wako kueleza stori yako. Najua unamiliki cafe na ni sehemu ndogo ya pepo kwako, yaani ni sehemu unayoipenda sana. Umesemaje? A Little Piece of Heaven? Wow, hilo jina nimelipenda. Nimepata jina kwa ajili ya kitabu changu. Aha, kwa hiyo wewe ni mwandishi. Oh yeah, mimi ni mwandishi, tena mwandishi wa vitabu, na umenipa idea ya jina kwa ajili ya kitabu changu. Kama idea ni yangu, kitabu ni chako, inamaanisha kitabu si chako peke yako, bali kitabu ni cha kwetu sote. Niambie kidogo, kitabu kinahusu nini? Ni kuhusu wasichana ambao mwanzo walifanya maamuzi mabaya, lakini baadaye wakatambua makosa yao, ndipo walipoamua kubadilika na kuwa watu wema na kufanya maamuzi sahihi na kutafuta sehemu ndogo na kuifanya kama pepo yao. A Little Piece of Heaven. Mchizi akamuuliza, hiyo story ni ya kweli au unaandika tu? Hapana, si ya kweli, naandika tu. Baadaye karudi nyumbani kama kawaida, anaendelea kuandika kitabu chake. Akaja Mide pale. Hatimaye nimepata jina kwa ajili ya kitabu changu kwa mtu special sana. Jina lenyewe ni A Little Piece of Heaven. Hilo jina limekaa poa sana. Shangwe nyingi tu muda huo, ila Mide hajui kwamba huyo mtu ambaye Amarachi amekuwa akitoka naye ni Junior ndugu yake. Leo katoka job karudi nyumbani, anakuta meza inapendeza, yani imejaa vinono, kila hotpot ina shine. Mide, kwani kuna nini leo jamani? Kaingia mpaka jikoni akamkuta mchizi ndo alikuwa anamalizia kuandaandaa madikodiko pale. Leo kaja kumtembelea dada yake. Mbona hujaniambia kama unakuja? Ah, nilitaka iwe surprise. Umemwambia ndugu yako kuhusu sisi? Hapana, ila nitamwambia. Mide, hapana, usimwambie. Pale pale akaingia Mide na anampenda kaka yake kuliko chochote. Baadaye wakiwa mezani watu wanakula, wenyewe wanaibiana macho tu. Mchizi anapigishwa stori na shemeji yake, ila macho yote kwa Amarachi. Mide akaona, ah, kwani hawa vipi jamani? Mbona wanaangaliana sana? Bado wakawa wanaendelea kutizamana sana. Mide akaona hapana. Junior, unaweza kuja kukaa hapa, mimi nije kukaa hapo? Kweli mchizi akakubali, akasogea pale. Watu wakaondoka, wakawa wamebaki wawili. Amarachi naye akamfungukia Mide tu kwamba Junior ndio mtu ambaye huwa wanakutana kila Ijumaa usiku. Mide alishusha waini huko akampiga Amarachi jicho la unasemaje wewe? Amarachi kamwambia Mide kwa wema tu, ila sasa Mide hakutaka hilo kabisa, wala hakukubaliana nalo kabisa. Leo mchizi karudi tena kwenye duka la Amarachi kununua kahawa. Muda ule ule akaingia Amarachi na kuona tena dukani kwangu. Ya, nimekuja kununua vitabu vingine na kupata kahawa ya hapa ni nzuri sana. Sasa wakati wanaongea hawa tayari walishaingia kwenye mahusiano, kwa hiyo macho yao yakikutana, connection zao zinakuwa kama zinavutana hivi, mpaka huyu dogo mhudumu naye akashtukia hii, akajua kabisa hapa boss kashapenda. Naomba simu yako tafadhali. Amarachi akatoa simu akampa mchizi. Junior akaandika namba zake kisha akajipigia mwenyewe. Tutawasiliana zaidi, walau sasa hivi nina namba zako. Huwezi amini hata namba walikuwa hawajapeana yani. Mchizi akajichenga. Wewe wakati mwingine uwe una mind biashara zako. Sawa bana eh? Sawa, ila tuna mipango ya harusi. Kwenye kamati niwepo. Leo ni Ijumaa nyingine Amarachi kavaa vizuri, anakwenda kukutana na Junior kama kawaida. Hapa sitting room akamkuta Mide. Ehe, unaenda wapi? Naenda kuonana na Junior. Niambie utaacha kudeti na Junior. Yaani msiendelee tena na haya mahusiano. Naomba yaishie hapa. Huwezi kuwa na mipaka wewe. Yule ni kaka yangu. Unaweza ukakatisha ukaribu yako baina yako wewe na yeye. Kabla hamjafika mbali, mpigie mwambie huwezi kuendelea naye tena. Amarachi akamsogelea muulize kwani tatizo lake nini? Mide, kwani wewe una tatizo gani juu ya hili swala? Tatizo ni kwamba huwezi kutoka na kaka yangu. Pale pale mlango ukagongwa. Kaja Junior kumchukua mtu wake. Mide hakupenda hata kidogo, ila ndo hivyo, hana la kufanya. Mapenzi huwa hayazuiliki. Leo Junior akamfungukia Amarachi kuwa anampenda na anampenda zaidi anavyowaza. Pia akaomba wasikutane kila Ijumaa tu, bali walau wakutane kila siku, kila muda, kila dakika na kila sekunde. Tabasamu ndo limewatawala tu muda huo. Amarachi akapokea ujumbe kwenye simu yake na ulikuwa ni ujumbe wa Mide. Anasema, nimekusamehe kwa hii deti ya leo, lakini ni ahidi ya kwamba utakaa mbali na kaka yangu, sitaki utoke na kaka yangu. Leo Mide yupo na boyfriend wake huku, akakumbuka nyumbani kule, wale wakija hawataachana kirahisi, mambo lazima yatajipa tu. Akatoka mbio mbio kweli ili akazuie isitokee. Kweli bana, huko kwa Junior kamfikisha Amarachi nyumbani na alitaka akinukishe pale. Mide kashaingia tayari mzee. Yani ilikuwa ni usiku mnene sana mpaka Amarachi akashangaa.
Wewe ulipaswa kuwa kwa boyfriend wako leo, imekuwaje saizi upo hapa? Oh, kuna vitu sikuviweka sawa, hivyo nimekuja kuhakikisha vipo sawa. Mchizi akaaga akaondoka, ila Amarachi alijua kabisa kuwa Mide kashaanza visa visa. Siku zinaenda na siku hizi hawakutani tena Ijumaa tu, bali wanakutana kila siku, michezo mingi na nini, kuhakikisha wanafurahia kapo yao. Leo Amarachi akiwa nyumbani kwa Junior, mlango ukawa unagongwa tena kwa kasi sana. Amarachi akamuuliza, kwani ulitarajia mtu leo? Mchizi akasema hapana. Kaingia Mide analia kichizi. Junior akamuuliza, una tatizo gani wewe? Eti oh, naogopa ndoa na kuna mambo hapo nyuma aliwahi kufanya, anaogopa kumwambia mpenzi wake, anaogopa itamharibia kwenye ndoa yake na mpenzi wake atamwacha. Mchizi akamwambia ni bora ufunguke tu kweli, kama anakupenda hawezi kukuacha, atakuvumilia kwa kila hali. Basi hayo yakapita. Huku chumbani wanataka tena kuingia kwenye dunia nyingine. Mide yupo anawaza atawavuruga vipi, hataki kuwapa nafasi hata kidogo yani. Huku watu wanataka kuenjoy, kakaanza kuita kule, Junior, we Junior, hunisikii mimi ndugu yako? Junior akaja mbio mbio pale, eti kakajiangusha chini, alafu kakawa kanasema amepata ujumbe kutoka kwa mama yake marehemu, yani ameota ndoto. Amarachi anajua kabisa hizi ni drama tu Mide anazoleta, akaondoka kwa hasira eneo la tukio. Mide anasema ameota mama anamwambia awe makini sana na huyo mwanamke aliye naye, sio mtu mzuri hata kidogo, ni chui katika ngozi ya kondoo. Mchizi akamwambia Amara ni zawadi kutoka kwa Mungu, na haya mambo ya njozi si mambo yake, hayo mambo yazingatie yeye tu, ila yeye hafuatilii kuhusu mambo ya njozi. Mchizi akaondoka na yeye pale. Sasa kwa nini Mide hataki rafiki yake awe na mahusiano na ndugu yake? Na yeye ndo ilibidi amsapoti, lakini badala yake sasa hivi amegeuka mwiba mkali sana kwa Amarachi. Ipo tu sababu, tutajua mbele. Mide yupo kwenye taratibu za mwisho mwisho za kuolewa, na hapa alikuwa anajaribisha gauni kwa designer wake. Upande wa huku kwenye kapo mpya wana ugomvi. Amara akakuta nguo za ndani za mwanamke mwingine kwenye chumba cha Junior. Junior analalamika, anasema hajui lolote kuhusu hiyo nguo, ila hii ni ngumu kuaminika. Utasemaje hujui na ipo chumbani kwako? Lakini bado wanapendana tu, tena wanapendana sana. Mchizi akamwomba amsamehe, lakini pia hajui kiukweli ile nguo imetoka wapi. Mide leo yupo na haka, mtaalamu wa IT. Vipi kama hato click linki? Usiwaze madamu, tayari ameclick linki. Sasa kumbe hivi vimbwanga vyote anayevitengeneza ni Mide. Leo kesi ipo kwa Amarachi. Mchizi kashika simu kwa machungu kweli yani. Hapo kakuta teksti za mapenzi za mwanaume mwingine kwenye simu ya Amara. Amara anasema hajui zimefikaje kwenye simu yake. Ni kweli hajui, ila utamwaminishaje Junior akuelewe? Zimefikaje kwenye simu yake? Ni kweli hajui, ila utamwaminishaje Junior akuelewe? Lile nalo wakawa wamelimezea. Leo wapo supermarket, wametoka kununua baadhi ya vitu. Kuna hawa wasichana wawili wakamganda sana mchizi, eti wanamjua kitambo na ni mpenzi wao. Mchizi akawa anawakataa, akawa anawaambia kama mnatafuta content za TikTok ni bora mkae mbali, mimi nina mpenzi wangu na mtaniharibia. Kwani wanaelewa basi, ndo kwanza wanamsogelea vizuri. Amara hakutaka hata kuuliza mara mbili, akasepa eneo la tukio. Lakini yote haya ni Mide anayatengeneza. Yupo kwenye gari anasherehekea ushindi wake. Kapo yao kwa sasa imesimama, kila mmoja anamkumbuka mwenzie, usingizi hauji kabisa. Kitu pekee walichobaki nacho ni picha peke yake. Junior ndo kabisa hata kazi haziendi, yani siku zinazidi kwenda tu. Mide alivyokuwa mnafiki, eti kamfuata Amarachi, anampa pole, anamwambia yule ni kaka yangu, lakini bado ni mwanaume tu, lazima awe na makando kando. Amara akashtuka, wewe hayo umejuaje na sijawahi kukwambia? Oh, Junior akanambia, akajua aha, kumbe ni wewe uliyekuwa unasuka mipango yote ya sisi kuachana. Junior ni kaka yangu na ni mtu mzuri, hafai kuwa na mtu kama wewe, huwezi kuwa type inayomfaa kaka yangu. Sawa, jipigie makofi basi, umefanikiwa kuyavunja mahusiano. Siku so nyingi Amara akaja kwa mchizi, kashindwa kuvumilia. Junior akaendelea kujitetea, hawajui wale wanawake wala hajui ile nguo ya ndani ilifuata nini chumbani kwake. Amara akamwambia anajua kila kitu, kwamba si yeye, hata zile meseji kwenye simu yake haikuwa yeye, bali ni dada yake Mide. Mide akaingia pale kawaka ile mbaya, usilitaje jina langu kwenye maongezi yenu. Kwanza unafanya nini kwenye nyumba ya kaka yangu? Junior, huyu mwanamke hakufai. Mchizi akamwambia chochote utakachojaribu kuzungumza hakiwezi kubadilisha uhalisia wowote ule. Mimi nampenda Amara na hiyo ndiyo mwisho. Sasa Mide akafunguka ya moyoni, wewe unamjua huyu mwanamke wako alikotoka? Unajua katoka wapi? Unajua katoa wapi hela za kumiliki mjengo kama anaumiliki sasa hivi? Alikuwa akicheza kwenye baa kuwafurahisha matajiri na alikuwa anauza mwili wake kupata pesa. Kumbe ile kazi waliokuwa wakizungumzia mwanzo ndo ilikuwa hiyo kazi ya kwenda kucheza baa. Kwa hiyo hii ndo sababu na nihukumu mimi kwa kucheza tu, kitu ambacho pia wewe ulifanya.
Mide anasema hakuwahi kulala na mwanaume, ila Amara alihakikisha kalala na kila mwanaume kwa ajili ya pesa. Amara naye anasema hakuwahi kulala na mwanaume, bali alicheza tu. Sasa hapo nani mkweli? Tutajua tu. Mchizi kwanza kabaki kapigwa butwaa. Haya anayoyasikia anaona ni kama ndoto tu. Amara akatoka machozi yakiwa yanamshuka kinoma yani. Junior akamwambia chochote ulichosema juu ya Amara mimi sijali. Mchizi kamkubali Amara kwa kila kitu, hajali kuhusu historia yake ya nyuma wala nini. Anachoangalia ni maisha ya mbele tu sasa hivi. Siku zinaenda, mapenzi yao yanachanua tu, na leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Amara. Wapo wanasherekea, lakini kwa Mide yeye alikuwa kaukunja uso ile kinoma yani. Watu wanagonga cheers na nini pale, yeye kashika simu yake yuko bize kuchati. Junior akamtoa dada yake chemba wayaongee. Alipotoka tu Amara akaona huu ni wakati wake wa yeye kutesa. Hivi mpenzi wako kakwambia kuhusu Victoria Bar? Eti nini? Victoria Bar unazungumzia nini? Ni vyema ukamuuliza mpenzi wako vizuri. Sasa hiyo Victoria Bar ilikuwa ni danguro kubwa sana hapo mjini, na walikuwa wanauza visichana vidogo sana, yani kila huduma ilikuwepo humo, lakini ilifungwaga na sababu ya kufungwa tutaijua tu. Unajua mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungwe. Hapa Tami kambadilikia Mide ile kinoma, yani anataka amjibu alikuwa anafanya nini kipindi cha nyuma na kwa nini hakuwahi kumwambia. Yeye alimkubali yeye kwa kila kitu. Kosa lake ni moja tu, kutokumwambia ukweli. Mide majibu hana, eti oh, nisamee, tulikuwa vijana lakini pia tulicheza tu. Mchizi hakuelewa mzee, akaondoka. Mide karudi huko kwa designer wake kuulizia gauni lake limefikia wapi. Akaambiwa gauni lake limesitishwa kutengenezwa kwa sababu harusi imekanseliwa. Rudi huko kwa designer wake kuulizia gauni lake limefikia wapi. Akaambiwa gauni lake limesitishwa kutengenezwa kwa sababu harusi imekanseliwa. Du, hakuna ndoa tena mzee. Anapiga simu nyingi lakini hazipokelewi, tuma meseji hazijibiwi. Ile hali aliyokuwa anapitia Amarachi na yeye sasa anaipitia tena mara mbili zaidi. Leo kawarudia kawa mdogo kichizi, anaomba asamehewe kwani alikuwa anakosea, lakini anasema alikuwa anajaribu kumlinda kaka yake na mwanamke aliyekuwa analala na kila mwanaume kwa ajili ya hela. Amara akasema hakuwahi kulala na mwanaume kwa ajili ya hela, lakini zile hela zote ulizokuwa unatengeneza ulikuwa unatoa wapi mbali na kucheza? Amara akasema alikuwa anashirikiana na wapelelezi wa polisi kuhusu uchafu uliokuwa unaendelea kwenye ile baa. Watoto walikuwa wakiteseka sana pale. Alibadilishana taarifa na polisi na wenyewe walimpa pesa. Wewe mbona hujiulizi? Baada ya sisi kuondoka, Victoria Bar ilianguka na kupotea kabisa. Ndo hapo Mide akili inamfunguka. Alikuwa anatoa hukumu ya bure tu kwa Amarachi. Ile siku ikapita, leo ni siku nyingine. Mchizi anamwambia Amara, nakumbuka tulikutana Ijumaa saa 2 usiku, tukawa tunatoka kila Ijumaa saa 2 usiku, na leo ni Ijumaa na sasa hivi ni saa 2 usiku. Naomba uelewe nami Amara. Jamaa anavuta jiko ndani kabisa mzee, akaingia na Mide pale pale, wamesha yajenga sasa hivi ni full upendo yani. Muda huo huo akaingia Tami naye pale, naye kamkumbuka Mide, basi makumbato mengi na nini pale, amani ikawa imerudi baina yao wote, hakuna unafiki tena baina yao. Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu nyama unaitwa Friday at 8. Ila usiishi na mtu kwa kumnafikia na ukajifanya rafiki kwake na yeye akakuamini kama rafiki, ila wewe ukamchukulia kama kinyago tu. Ipo siku yatakupata na ujiandae kuwa kinyago pia. Niandikie maoni yako, umeonaje huu nyama? Hii ni Mswahili TV, subscribe na turn on notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Mimi ni Clay Mswahili.